Naitwa Juma Nchimani, ni katibu wa New City Zone Mvindoni, Kigamboni. Mimi kuhusu kundi tulilopangwa nalo sisi Waarabu wanatujua. Simba kwa Waarabu inahitaji pointi 3. Sio vita ni sio alaha, wanakuja kuziacha pointi zao hapa Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hiyo wasiwasi wa Simba ni kawaida yao kupiga kimataifa. Maana sisi kwanza tumetumwa na rais kulileta kombe la Africa hapa. Kwa hiyo cha msingi tunamhakikishia rais kama tunafanya vizuri mechi zote tulizopangiwa nazo hizi, pointi lazima waache taifa hapa, pointi 3. Kwa hiyo tunaomba wana Simba tuisupport timu yetu.
Jana tumeona mmeingia full mkoko kule katika michuano ya Mapinduzi na mkaibuka na ushindi wa bao moja dhidi ya KMKM. Unafikiri kuelekea mchezo wa kimataifa mnaweza mkafanya maajabu?
Simba ni timu kubwa ambayo hata jana wakati imeingia kama mazoezini. Sisi tunafanya mazoezi kwenye kombe la Mapinduzi. Macho yote tunaelekeza klabu bingwa barani Africa. Kule tunaenda kama mazoezi. Tunayo umeona mashine zinavyofanya. Kwa cha msingi mimi naomba tu washabiki wa Simba tuje tarehe 12 tuisapoti timu yetu kwa hali na mali na tuje mara mbili yake. Kwa sababu mimi sioni haja ya kusema Waarabu. Waarabu juzi wamepigwa, sio wamepigwa ngapi, kama 3-4 hivi juzi kati hapo. Na Simba sio Simba zilizopendwa. Kuna mtu anaitwa Chama, kuna mtu anaitwa Dilunga. Mimi napenda sana huyu kijana akikaa na Chama na Dilunga hapo. Ila tu mwalimu wetu naona kama anaanza kutuelewa sisi washabiki wa Simba tunataka vipi. Jana angalia alivyofanya, amecheza vizuri ingawaje wale vijana wametukamia, lakini tumefanya vizuri.
Lakini kama mlishindwa kupata matokeo dhidi ya Mashujaa, mtawaweza Waarabu?
Mashujaa nani bwana? Mashujaa wale wacheza ndondo tu. Sisi tulikuwa tunafikiria mechi nao kuja, hatuwafikiria hata hao mashujaa. Washujaa wanatoka sehemu gani? Wako nafasi ya ngapi? Hatuwajui. Sema sisi tumeingiza tu kama tumeingia kwenye mazoezini. Maana mnasikia mnaongea mashujaa. Mashujaa nini? Hiyo ni Simba. Yaani kama mtu tu kugeuka nyuma mtu amwache apite imekuwa shida. Hasa nyinyi washabiki wa Yanga mnatusumbua sana. Mashujaa, mashujaa nani kapigwa nkani? Kapigwa Swaziland hapa. Mashujaa atakuwa nani mbele ya Simba? Hebu hilo neno mjaribu kutupumzisha sasa. Sisi tupo kimataifa zaidi. Tunaomba mtusamee kwanza kutuita mashujaa, mnatushushia hadhi. Mambo gani haya kila siku mashujaa tu? Tunachoka. Na sasa hivi tumetoka huku kwenye shirikisho, tunataka ubingwa na hakuna mtu atakayetuzuia. Hiyo mvua ya mawe Simba inatakiwa. Yanga unavyomwona anashikilia tu nafasi za watu wakubwa huko. Yaani kama mapito tu. Sisi tunataka ubingwa hapa wenyewe tunaujua tu, tuko nao. Kwa sasa mambo mengine haya Simba ndo anatetea ubingwa. Kwa msiwe na wasiwasi.
Simba ina kikosi kipana. Tumemkosa Erasto Nyoni, kama tukimpata, tukimkosa yuko James Kotei. Nyuma atasimama Juku Mushidi na Pasco Hawa, wala hatuna matatizo kabisa. Yaani wowote akiumia sisi tuko vizuri.
Lakini kwa Thomas Ulimwengu pale katika ile timu ambayo mnakutana nayo,
Thomas Ulimwengu alishakuja timu yetu ya taifa hapa, kacheza kavurunda, tunamjua vizuri, wala hatusumbui yeye. Yani sisi tunajua yule tumkabe vipi na tumjue vipi. Yeye Thomas Ulimwengu anatumia nguvu, sisi tuna mabeki wanatumia akili. Yule paka kipindi cha pili watamtoa wenyewe.
Kwanza naitwa Maulidi Juma Mbangwa, ni mwanachama wa Simba Sports Club. Mimi namshukuru Mungu kwa haya matokeo tuliyopata kwanza Zanzibar kule. Ile tumepata au fahamu kubwa sana ya kuangalia mashindano yanayokuja mbele yetu. Alafu pili, kwa wale Waarabu wale, sisi hapa kwetu hawana historia ya kutupiga piga. Hapa sisi tunapiga au sare. Kwa hiyo hapa sisi tunaangalia sana sana, mimi naiogopa vita tu. Kwa hiyo hapo Mwarabu akija anakaa basi. Mbio za ubingwa bado tuna advantage kubwa sana kwa sababu kwanza wale hawaongozi alama 17, wale wanaongoza alama 5. Kwa sisi tunajua alama 5. Kwa sababu ya hiyo michezo iliyokuwepo sisi tunashinda yote. Alafu wao wanakutana na Azam. Wanakutana na Azam wanakaa hapa, zinabakia pointi 2. Pointi 2 ndo za kwetu sisi hapa. Tunamalizana nao basi. Mbele kila mtu anaangalia jambo lake linalobakia.
nyinyi mna uhakika kwamba mtaenda kushinda mechi zote?
Au hakika huko tunashinda mechi zote tu, hakuna wa kutuzuia pale. Sisi wao wanaotuzuia, tuko tuna mambo yetu tutakuangalia katika mechi Za kimataifa na ikasababisha hadi wale kutuzuia na kutupigia akili.